Let's give a hand clap unto the mighty God.
Tumpigie Yesu makofi tena. Haleluya.
Somebody shout unto the King of Kings. He is the Lord.
Haleluya.
Name is above every name. He is Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Yesu.
Jesus is here today.
Yesu. Amen.
I praise his name.
Natukuza jina lake.
I'm humbled to be in the house of the Lord.
Nimenyenyekea kuwa katika nyumba ya Bwana.
What a beautiful Sunday we have.
Na ni ya Jumapili njema namna gani?
That we are here in Western Kenya,
Tuko hapa magharibi Kenya,
in the region of Kakamega County,
mkoa wa Kakamega, Kakamega County,
to bring the gospel unto his people.
kuhubiri injili kwa watu wake.
We thank God for this seminar.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya semina ya leo.
We want to thank the overseer of this place,
Tunashukuru overseer aliye mahali hapa
Reverend Moses, for organizing this wonderful time.
na wakati huu wa baraka wa ajabu.
All the ministers, servant of God, we thank God for you, pastors.
Wahuduma wote, watumishi wa Mungu, tunashukuru Mungu kwa ajili yenu wachungaji.
You are doing a great work in this place.
Mnafanya kazi kuu mahali hapa.
For sure, Jesus is here.
Kwa hakika Yesu yuko mahali hapa
And we have started moving around.
na ameanza kutembea karibu karibu.
The whole of Kenya, we are going to move around
Kenya yote Yesu atatembea, tukifundisha viongozi na kubariki watu.
to teach the leaders and to bless the people. Amen.
Amen.
This month we'll be here in Kenya,
Mwezi huu tutakuwa hapa Kenya,
but early December we're going to Uganda.
lakini mapema Disemba tunaenda Uganda.
I said we're going to Uganda.
Nasema tunaenda Uganda.
Uganda, wait for us.
Uganda inatungojea.
We are coming with the gospel of Jesus Christ.
Tuaje na injili ya Yesu Kristo.
Somebody celebrate Jesus.
Mtu fulani shukuru Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu tena.
Amen, amen, amen. Yeah. Hallelujah. So we welcome you in Jesus' name.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu.
And I want us to read the scripture.
Nataka tusome andiko
The book of Luke chapter number 11 from verse 1.
Luka sura 11 kuanzia mstari 1.
The book of Acts chapter 2 verse 42.
Tena kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari 42.
The Bible says,
Biblia sema.
"And it came to pass that as we were preparing certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. And he said unto them, When you pray, say, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on the will be done as in heaven, so in earth. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil."
Amen. Kiswahili uko tayari kusoma?
Luka 1:11. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika.
Luke 11, read only verse 1.
Luka 11 soma mstari 1 peke yake, mstari namba 1 peke yake.
Luka 11:1. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake walimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
The book of Acts chapter 2 verse 42.
Matendo ya Mitume 2 mstari 42.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. 43. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles.
Matendo ya Mitume 2:42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Let's pray. Father, we thank you for your word.
Asante.
Bless you, O Lord, even as we partake of this great table. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. We can sit.
Sote tuketi.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
I want to speak about when we pray.
Nataka nisungumuze kuhusu tunapoomba.
What happens when we pray?
Nini hufanyika tunapoomba?
Our doctrine is based on the apostles' doctrine and the prophets.
Mafundisho yetu imejengwa juu ya mafundisho ya mitume na manabii.
Jesus Christ being the chief cornerstone.
Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Only Jesus
Yesu pekee
being our cornerstone.
akiwa jiwe kuu la pembeni.
We are built on the gospel of Jesus Christ.
Tumejengwa juu ya injili ya Yesu Kristo.
We are built on the word of God.
Tumejengwa juu ya neno la Mungu.
Our foundations is not only prophesying
Msingi wetu sio tu kutabiri
and telling you things without a foundation.
na kuambia vitu bila msingi.
We are built on the word of God.
Tumejengwa juu ya neno la Mungu.
When you are building a building on the rock,
Unapojenga mjengo juu ya mwamba,
and Jesus Christ is our rock,
na Yesu Kristo ndiye mwamba wetu,
when the storms come,
wakati dhoruba inakuja,
you will never be swept away.
wewe hautafakiliwa mbali.
But if you are built on the things of the world,
Lakini ukijengwa juu ya vitu vya ulimwengu,
when you are built on the soothsayers,
unapojengwa juu ya watu wanaotoa tu maneno yao ya matamko ya ubashiri,
if you are built on wagangas of this world,
na unapojengwa juu ya watu wa ulimwengu huu,
when the storms come,
wakati dhoruba inakuja,
you will be swept away.
wewe utafakiliwa mbali.
Look at my preachers.
Wewe angalia wachungaji wetu.
The ministers, we have taught them the word of God,
Wachungaji hawa tumewafundisha neno la Mungu,
how to believe in Christ
jinsi ya kuamini katika Kristo
and have faith in Christ.
na kuwa na imani katika Kristo.
So the people of Kakamega
Na watu wa Kakamega na ulimwengu wote
and all over the world, you must have a foundation.
lazima muwe na msingi.
What you believe,
Kile kitu unaamini,
and let nobody sweep you across.
na usiachilie tu watu wakufakie fakie.
The best example is Jesus, the true image of God,
Mfano bora ni Yesu, pichari kamili ya Mungu
which we believe in.
ambaye tunaamini kwake.
To me, my example should be Jesus.
Kwangu mfano wangu lazima uwe Yesu,
An alternative to that is Jesus.
na hata kwenda kingine, Yesu ndio mwisho,
And everything to that is Jesus.
na kila kitu kwa hayo ni Yesu.
That is why the disciples in the book of Luke chapter 11,
Ndio sababu wanafunzi katika Luka 11
they saw Jesus praying a lot.
waliona Yesu akiomba sana,
Because there are so many people around.
Kwa sababu kuna watu wengi hapa
you don't spend time praying.
hatuchukui wakati tukiomba,
You spend time talking and gossiping.
na tunamaliza muda mwingi kuongea na kusengenya,
Staying in business of just talking.
kukaa tu katika biashara ya kuongea ngenya pakanga.
But I believe God is working out a generation right now
Lakini naamini Mungu anatengeneza kizazi sasa hivi ambacho kinaamini katika maombi
that believes in prayer and believes in the power of prayer.
na kinaamini katika nguvu za maombi, kwa sababu tunapoomba
Because when we pray, we see the power of God.
tunaona nguvu za Mungu.
Prayer changes things.
Maombi hubadilisha vitu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Prayer was the power of Jesus Christ.
Na maombi ndio nguvu za Yesu Kristo.
He preferred praying.
Alitaka sana kuomba,
And every time he saw destructions,
na kila wakati alipoona mchafuko ama uharibifu,
he stepped aside and prayed.
alijitenga kando akaomba.
Sometimes when you reach difficult situations,
Kwa hivyo unapofikia wakati mgumu,
you need to withdraw yourself and pray.
wewe unahitaji kujitenga mahali na kuomba,
Because prayer will change your situation.
kwa sababu maombi itabadilisha hali hiyo.
Prayer will change your life.
Maombi itabadilisha maisha yako.
Prayer will change your family.
Maombi itabadilisha familia yako.
Prayer will change the spiritual man in you.
Maombi itabadilisha mtu wa kiroho aliye ndani yako.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apige kelele haleluya.
We need prayer.
Tunahitaji maombi.
We need to thirst for prayer.
Tunahitaji kufunga na kuomba,
Because prayer is communicating with God.
kwa sababu maombi ni mawasiliano na Mungu.
And the disciples said,
Na wanafunzi wakasema,
Bible says in verse 11, verse 1, and it came to pass
na Biblia inasema mstari 11, sura 11 mstari 1, ikaja kupita
that as he was praying in a certain place,
alipokuwa anaomba mahali fulani,
when he ceased to pray,
alipowacha kuomba,
one of his disciples said unto him,
mmojawapo wafuasi wake akamuuliza,
Lord, teach us how to pray.
Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba.
Lord, teach us to pray.
Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba,
As also John taught his disciples.
jinsi Yohana aliwafundisha wafuasi wake.
There are times when you admire good things.
Na kuna wakati huwa na shauku na vitu vizuri,
You don't just have to admire good clothes.
na sio tu kuwa na shauku na kwa nguo nzuri.
Thank God you have one of the best churches in Kenya here, built nicely.
Na tuko na kanisa moja Kenya ambayo imejengwa vizuri,
But this house without prayer
lakini nyumba yake bila maombi
is nothing.
haifai.
It's just like another gathering.
Ni kama tu mkusanyiko lingine.
You'll have people fighting in the church.
Tuna watu wanapigana kanisani.
You'll have people walking around looking for prayer somewhere else.
Tutakuwa na watu wanatafuta maombi mahali pengine.
A good house is a house of prayer.
Nyumba nzuri ni nyumba ya maombi.
You didn't hear that, pastor's wife. A good house is the house of prayer.
Nataka tusikize hiyo wake wa wachungaji. Nyumba nzuri ni nyumba ya maombi.
If you turn your house into a house of prayer,
Ukigeuza nyumba yako iwe nyumba ya maombi,
it is going to have Jesus' presence in it.
itakuwa na uwepo wa Yesu Kristo ndani yake.
It will break every stronghold that we can be able to see.
Itavunja kila ngome ambaye hata huwezi kuona,
It will change the and humble the people who live there.
na itabadilisha watu ambao wanaishi hapo.
Teach us to pray.
Tufunze jinsi ya kuomba.
Teach us to pray.
Tufunze jinsi ya kuomba.
You know, I am a man of prayer.
Naona askofu ni mtu wa maombi,
And I'm a preacher of the gospel.
na yeye ni mhubiri wa Injili.
I preach like I will never preach again.
Nitahubiri kana kwamba sitaihubiri tena.
My call is to preach the gospel of Jesus Christ.
Mwito wetu ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
But preaching without prayer,
Na mahubiri bila maombi
you can never get results.
hautapata matokeo.
Teach us to pray.
Tufunze jinsi ya kuomba.
I desire people in this country
Ninatamani watu katika hii nchi
to ask for how to pray.
wao wanauliza, je, tunaweza omba namna gani?
The way Jesus was asked, teach us how to pray.
Jinsi Yesu
From outside. Teach us how to pray.
Naombea hii nyumba watu waanze kuuliza kutoka nje, tufundishe jinsi ya kuomba.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Teach us how to pray.
Tufunze jinsi ya kuomba.
The Kenya power is gone, but the power of God is still there.
Stima imeenda, lakini nguvu ya Mungu bado iko.
There are two powers here.
Kuna nguvu mbili hapa.
The power, Kenya power is gone.
Nguvu ya Kenya Power imeenda,
But the power of God is there.
lakini nguvu ya Mungu iko.
There is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
I say there is power in prayer.
Nasema kuna nguvu katika maombi.
So when you pray, things happen.
Unapoomba vitu hutendeka.
Jesus did not see and did not struggle in his miracles.
Yesu hakumenyana katika kutenda miujiza.
He preached and miracles happened.
Alihubiri na miujiza ikatendeka.
Because Jesus is our example,
Kwa sababu Yesu ni mfano wetu, tutahubiri neno.
we will preach the word. The Bible says, go into the whole world
Biblia inasema enendeni katika ulimwengu wote
and preach the gospel to every creature.
na mhubirini injili kwa kila kiumbe.
Whoever believes and is baptized shall be saved.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
And whoever does not believe shall be damned.
na asiyeamini atahukumiwa.
You will go to hell.
Utaenda kuzimu.
That is what damn means.
Hiyo ndio kuhukumiwa inamaanisha.
And then he says, and these signs shall follow them that believe.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
For you to be able to excel in prayer, you have to believe.
Kwa hivyo ili uendelee katika maombi lazima uamini.
Somebody say amen.
Amen.
You have to believe in the word of God.
Lazima uamini katika neno la Mungu,
And the signs shall follow them.
na ishara zitafuatana nao.
The signs shall follow them.
Kama ishara zitafuatana nao,
Those who are waiting to see us dead,
wao ambao wanatungojea tuone, waone tumekufa
spiritually, they will wait for a long time.
kiroho, watangojea sana,
They will wait for a long time.
watangojea sana,
Because we have revival.
kwa sababu tuko na uamusho.
Jesus has revived us like never before.
Yesu ana uamusho kuliko siku zile zilizopita.
There are signs and wonders.
Kuna ishara na miujiza.
We shall lay hands on the sick.
Tutawekea wagonjwa mikono, na tunapoomba watapona.
And when we pray, they shall be healed. Anybody who is here that is sick,
Wote aliye hapa na uko mgonjwa
you are going to receive your healing.
utapata uponyaji wako,
Because prayer changes lives.
kwa sababu maombi hubadilisha maisha.
Somebody shout hallelujah.
Piga kelele haleluya!
Teach us how to pray.
Tufunze jinsi ya kuomba.
When you are being taught how to pray,
Unapofundishwa jinsi ya kuomba,
you need to be teachable.
lazima uwe mtu wa kufundishwa, wa kujifunza.
You need to be teachable.
Lazima uwe mtu ambaye anajifundisha.
You must be willing to listen.
Lazima uwe unakuwa tayari kusikiza.
And then you start practically one by one.
Alafu unaanza kufanya mazoezi yale ambayo unafundishwa moja baada ya nyingine.
There are little children in our congregation, they watch how we do things.
Watoto wadogo katikati yetu wanaangalia jinsi tunafanya mambo.
And when they go home, you see them practically laying their hands on other children.
Wanapoenda nyumbani utaona sasa wanafanya vitendo kuwekea wengine mikono.
It is not like some of us who are just standing and watching people pray.
Sio kama wengine wetu tunasimama tu na kuangalia watu wakiomba.
It is like a lost goat in the midst of the sheep.
Ni kama mbuzi aliyepotea katikati ya wanakondoo.
We need to be teachable.
Lazima tuwe watu walio tayari kufundishwa.
We need to be ready.
Lazima tuwe tayari.
How do we define prayer?
Tutaanzaje kuomba?
How do we define prayer?
Na tunaweza kueleza maombi ni nini?
Prayer is a conversation with God.
Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu.
It is a time to come before Him as you are.
Ni wakati wa kushukuru mbele zake jinsi ulivyo.
You come before Him
Unakuja mbele zake jinsi ulivyo.
the way you are. You don't add some Some coloring before you come. You just come the way you come.
Wewe huja tu mbele za Mungu jinsi ulivyo.
It is a time to speak to Him
Ni wakati wa kuongea naye Mungu,
as the way you will speak to one whom you respect and love.
na kama jinsi unavyoongea na yule unayemheshimu na unampenda.
Not speaking to this thing,
Sio kuongea kwa roho,
just another thing.
sio tu kuongea kwa kitu kingine.
But when you come to God, you are speaking to Him, the one you love
Unapokuja mbele za Mungu unaongea na yeye unayempenda na unamheshimu.
and respect. You know, the people you love and respect,
Unajua watu ambao unapenda na unawaheshimu
you talk to them differently.
unaongea nao tofauti.
People you don't love and expect,
Watu ambao hupendi na uheshimu
you just talk to them the way you just talk to them.
unaongea tu nao vile umependa, vile unavyoongea na wao.
An example is the women from Uganda and Tanzania. The women from Uganda and Tanzania.
Na wale ambao kutoka Uganda, Tanzania, wanadada
Wanadada. When they serve you food, they have to bend a little bit.
wanapokupa chakula lazima wainama ama wapige makoti.
Nyinyi magoti yenu ilikauka. They have to bend a little bit as they serve their husbands.
Yenu makoti ilichoka, wao lazima wainame ama wapige magoti ndio wakutumie.
They tell their husband, I respect you.
Na waambia waume zao na kuheshimu,
I honor you as my head.
na kupa heshima kama kichwa changu, na kupenda.
I love you. Just on the side of how they operate.
Na hivyo ndivyo wanavyohusika na waume zao.
True or false?
Ukweli ama uongo?
Is it true or false? Hallelujah. What happened with you?
Na nyinyi wa Kenya, nini kilitendeka?
It is a time for you to go to Him in a relationship you have with Him.
Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu katika ile uhusiano mliye naye,
Showing Him that in your sincerity and faith,
ukimwonyesha katika uaminifu wako na imani.
you have to be sincere to Him.
Lazima uwe mtu ambaye unamwonyesha uaminifu wako.
You must have a relationship with Him.
Lazima uwe na uhusiano na yeye.
Not just because the bishop, you love the bishop, no.
Sio tu kwenda kwa bishop na kupenda bishop, hapana.
You need to have a relationship with the God that is in me.
Mpaka uwe na uhusiano na Mungu aliye ndani ya askofu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must have a relationship with God.
Lazima uwe na uhusiano na Mungu.
And God does not accept two relationships
Mungu hakubali mahusiano mbili,
because He does not share the glory with any other.
kwa sababu hashiriki utukufu wake na mwingine wowote.
His glory belongs to Him.
Utukufu wake Mungu ni wake peke yake.
So when you go to Him, go to Him with sincerity.
Basi ukienda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu na moyo wa uaminifu.
Not the way we come, oh, pastor, pray for me
Sio tu mchungaji niombee ili nibadilike.
that I will change. Immediately you reach outside there, you go back to where you came from.
Unapofika kule nje tayari wewe ni yule yule.
Hallelujah.
Amen.
Then I've wasted my prayer.
Nimeharibu maombi yangu.
But when you sincerely say, I want you, God, to turn me around,
Lakini kwa moyo wa ukweli ukisema Mungu nataka unibadilishe,
and you have faith in Him,
na una imani ndani ya Mungu huyo,
you will not be able to switch the faith that you have in Christ.
wewe hautapoteza ile wakati uliomo naye katika Kristo.
It is a time to go to Him
Ni wakati wa kwenda kwake
in the Holy Ghost, speaking in tongues. Yeah,
katika Roho Mtakatifu akinena kwa ndimi.
I said in the Holy Ghost, speaking to Him in tongues.
Nasema una Roho Mtakatifu ukinena kwake katika ndimi.
When you are praying, you get lost in the Holy Ghost.
Unapoomba saa ingine unapotea katika Roho Mtakatifu.
As you worship Him, you feel something happening.
Unapomwabudu unahisi kitu kinatendeka,
And His Spirit gives utterance on what you are speaking.
na Roho Mtakatifu anakupa maneno ya kutamka kwa yale unayosema.
Hallelujah.
Haleluya!
Listen to this.
Sikiza vizuri.
Prayer is not a time to impress others with long, loud, and wordy speeches.
Maombi sio wakati wa kupendeza wengine Na maneno marefu na kelele mingi.
Prayer is not a show off.
Maombi sio mambo ya kujionyesha.
We are not out to show off.
Sisi hatuko hapa kuonyeshana vile tulivyo.
We are praying to our God.
Tunaomba kwa Mungu wetu.
Somebody say amen.
Sema amina.
And I remember when I came to Sasala the first time,
Nakumbuka nilipoenda Sasala mara ya kwanza,
she was sick with a big wound.
alikuwa mgonjwa na kidonda kubwa.
That was how many years was it?
Ulikuwa mgonjwa na hiyo kidonda miaka mingapi?
2 years.
4.
A wound could not go away.
Ungeenda mbali.
But when we prayed,
Lakini tulipoomba
and the power of God healed her instantly.
na kama mwana wa Mungu, Mungu alimponya hapo hapo.
She is here, a living testimony.
Ako hapa ushuhuda uliye hai.
And she decided to follow Christ.
Akaamua kumfuata Kristo.
She decided to stay in the house of the Lord.
Akaamua kukaa katika nyumba ya Mungu.
Not because of that miracle,
Sio tu kwa sababu ya ule muujiza,
but she now loves Christ like everything to her.
lakini amempenda Kristo kama kila kitu kwake.
There are miracles that happen in your life.
Kuna miujiza hutendeka maishani mwako.
But you are here, you are there, you are everywhere.
Lakini sasa uko hapa, uko kule, uko kila mahali.
Stay where you can receive your healing.
Kaa mahali unaweza pokea uponyaji wako.
Stay where you can be able to receive your redemption.
Kaa mahali ambapo unaweza pokea ukombozi wako.
Prayer is not a time to be seen by others,
Maombi sio wakati ili uonekane na wengine.
displaying your vocal and actorial qualities.
Ni wakati wa kuomba moyo wako wote kwa Mungu.
You don't have to display other things
Haustahili kuonyesha vitu vingine ama kujionyesha.
of showing off. Prayer is not a time to use repetitive learned phrases.
Na maombi sio wakati sasa wa kuanza kurutia rutia tu maneno.
You know, there are systems where people have learned how to repeat things.
Na unaona kuna watu wamejifunza sana kurutia rutia maneno.
Oh, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, all the time.
Son of God, Son of God, Son of the living God. Wakati wote akiomba ni hiyo hiyo tu.
Jesus is more than just the Son of God.
Yesu ni zaidi ya mwana wa Mungu.
Jesus is the Word.
Yesu ni neno.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
And the Word was with God.
Na neno alikuwa na Mungu.
And the Word was God.
Na neno alikuwa Mungu.
And the Word became flesh
Neno akafanyika mwili,
and dwelt among us.
akakaa kati yetu.
The only begotten of the Father,
Mwana wa pekee wa Baba.
which means Jesus can do anything.
Maana yake Yesu anaweza fanya chochote.
Don't repeat prayers because you heard the prayers from somewhere else.
Usirudie rudie maombi kwa sababu ulisikia mwingine akiomba hivyo.
The more we pray in this place,
Maombi ambayo tunaomba hapa,
when God takes over your speech,
Mungu akichukua matamshi yako,
you just find yourself releasing.
wewe unajipata tu unaomba, unaomba tu.
You are releasing. You go to somebody's house, you don't say, I am going to pray like this.
Na ukienda kwa nyumba ya mtu haujipangi nitaomba hivi.
You just find yourself releasing.
Wewe unajikuta unaanza kuomba tu, maombi inateremka.
You just find yourself speaking something.
Unakuta tu unasema kitu
Because the Holy Ghost has taken over from you.
kwa sababu Roho Mtakatifu amekutawala.
The power of God has taken over from you.
Mwana wa Mungu amekutawala.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Celebrate the true prayer.
Waje tuombe maombi ya ukweli
And God is going to be in control.
na Mungu mwenyewe atatawala.
Prayer is one of the easiest things that you can be able to use.
Na maombi ni mojawapo wa vitu rahisi unaweza tumikia.
We can say prayer is one of the greatest blessings
Unaweza sema maombi ni mojawapo wa baraka kuu
and also one of the biggest struggles.
na mojawapo wa
Mng'ang'ano.
mng'ang'ano mkubwa.
You struggle a lot to pray.
Unang'ang'ana ili uombe.
Ong'ang'ana sana, hallelujah.
Amen.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Amen. So it is one of the greatest blessings.
Ni mojawapo wa baraka kuu.
I enjoy prayer.
Mimi hufurahia maombi.
I see God in prayer.
Kuona Mungu katika maombi.
God shows me the word of wisdom and knowledge in prayer.
Mungu nionyeshe neno la hekima na maarifa katika maombi.
And God moves when we pray.
Na Mungu huonekana napoomba.
If you become a prayer person,
Wewe ukifanyika mtu wa maombi,
you will not struggle.
wewe hautaanza kumenyana.
Wacha waende kwa uganga yao, wewe unaendelea tu kuomba.
Let them go home, you keep on praying.
Because the Bible says where you step the sole of your shoe, God has given unto you.
Biblia inasema mahali utakanyaga nyayo za viatu zako Mungu amekupa.
Praise the Lord.
Amen.
And there are also those people you are moving together.
Na kuna wale watu mnaenda nao pamoja.
When they stop praying,
Unapowacha kuomba,
they become carnal.
wao wanafanyika kuwa mzigo.
They become carnal, carnality. Watu wa mwili.
Wanakuja kufanyika watu wa mwili.
Hallelujah.
Amen.
When they stop praying, they become carnal.
Wanapowacha maombi wanafanyika kuwa watu wa mwili.
They can even fight you.
Wanaweza hata kupiga ngumi.
Hallelujah.
Amen.
Kick you around.
Wanaweza kupiga teke.
Sit on you and strangle you. They feel nothing.
Wanaweza kukaa juu yako na wakunyonge, hawaoni.
They will tell you, I will kill you, and they can kill you.
Watakuambia nitakuua na wanaweza kukuua.
Because they don't have the spirit of fear in them.
Kwa sababu hawana roho wa uoga ndani yao.
Hallelujah.
Amen.
You will not struggle with somebody who has failed and who has failed not to pray and continue.
Hauwezi kumenyana na mtu ambaye ameanguka na amewachana na maisha ya maombi,
Because they will recruit you into something else.
kwa sababu nao wanaweza kuingiza katika kitu kingine.
If they don't pray, they are doing something else.
Kama hawaombi wanafanya kitu kingine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have fellowship and people you fellowship with,
Na kama una ushirika na watu ambao mnashiriki nao,
when they stop praying, they are doing something else.
wakati wanawacha kuomba kuna kitu kingine wanafanya.
You should not be swayed with them.
Wewe usianze kupelekwa kando na wao.
Remain focused on Christ.
Wewe simama na umtazame tu Yesu,
Because Christ is the answer.
kwa sababu Kristo ndiyo jibu.
Yeah, hallelujah. Christ is the answer.
Kristo ndiye jibu.
I said Christ is the answer.
Nimesema Kristo ndiyo jibu.
The answer to your problem.
Jibu ya shida zako,
The answer to your situation.
shida kwa hali ambayo unapitia, maombi,
The answer to your life.
majibu kwa maisha yako.
Christ is the answer.
Kristo ndiye jibu.
Prayer is one of the greatest blessings God offers us.
Maombi ni mojawapo ya baraka kuu Mungu ametupa.
But and also it can be a source of frustration and guilt.
Inaweza kuwa pia mwanzo wa kutokuelewana na mambo mengine,
However, a life filled with prayer is a life filled with great blessings.
lakini maisha iliyojaa maombi ni maisha iliyojaa baraka za Mungu.
Prayer should project a full range of human emotions,
Na maombi lazima ionyeshe hali zote za hisia za mtu,
from exorbitant joy to frantic despair.
kwa mtu ambaye ana furaha na mtu ambaye anapitia hali ngumu.
Prayer gives us strength in our lives.
Maombi ni nguvu katika maisha yetu,
And we know our tomorrow is not like our today,
na tutajua na tunajua kesho yetu sio kama leo,
because Jesus has taught us how to pray.
kwa sababu Yesu ametufundisha jinsi ya kuomba.
Hallelujah. Praise the Lord. Let's give a hand clap unto the Lord.
Haleluya, tumpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. So we need to know that prayer is a relationship that we have with God.
Lazima tujue maombi ni uhusiano tuliye naye na Mungu.
Sometimes you wonder how you need to be able to pray. What is your posture?
Na wakati mwingine unashangaa, ninahitaji kuomba namna gani? Hali yangu ni vipi?
The proper posture for prayer.
Sehemu ambaye unastahili kuwa katika maombi.
The scripture verifies there are many postures one may assume in prayer.
Kuna wakati mwingine wengine huwa tu wanajihisi ati kwamba wako katika maombi.
You can bow down.
Unaweza kuinamisha kichwa,
You can kneel down.
unaweza kupiga magoti,
You can lie on your face.
Unaweza kulala kwa uso wako kama kifutifuti,
And you can also stand.
na pia unaweza simama.
Hallelujah. You can stand and worship.
Unaweza kuwa unatembea ukiabudu.
You can stand and pray.
Unaweza simama na uombe,
Or you can just sleep on your face
ama uiname kwa uso wako chini
and cry for God.
na umulilie Mungu wako.
Is somebody in the house today?
Kuna mtu hapa kweli?
I can't hear you. Is somebody in the house today?
Sisikii kuna mtu nyumbani hapa kweli?
Yeah, people are just used to kneeling alone.
Kuna watu tu wengi wamezoea kupiga makoti,
But there are so many ways of prayer.
lakini kuna njia nyingi za maombi,
And so I want to mention some of these sections.
na nataka nikuzie sehemu hizi za maombi.
Abraham's eldest servant bowed down and worshipped God
Abrahamu mtumishi wake aliinama akamwabudu Mungu
after finding a wife for Isaac.
alipompata mke wa Isaka.
Genesis chapter 24, verse 26.
Mwanzo 24 mstari 26.
The Bible says, and the man bowed down his head
Biblia inasema mtu huyo akainama kichwa chake chini
and worshipped God.
akamwabudu Mungu.
Even finding a wife was a big thing to this servant,
Kumpata mke ilikuwa ni kitu kikubwa kwa huyu mtumishi kwa ajili ya mkuu wake.
for his master. He bowed down and worshipped the Lord.
Aliinama chini akamwabudu Mungu.
When you struggle and get something,
Unapomenyana na unapata kitu,
sometimes you find yourself bowing down.
wakati mwingine unajipata unainama chini.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You just find yourself bowing down and saying, thank you, Jesus.
Unajipata umeinama chini na kusema asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Amina.
Hata ukiletewa kwa mfuko na kamekaa siku nyingine, unashukuru Mungu ukiona kamfuko kakiingia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Au nyakwitu hivi na kuenda. Amen.
Amen.
Hallelujah. Are we together, somebody? He bowed down.
Aliinamisha kichwa.
Hallelujah.
Amina.
We can bow down before our Lord.
Tunaweza inama chini mbele za Bwana wetu.
It shows I'm humbled.
Inaonyesha nimenyenyekea.
I say, thank you. Thank you, my God.
Nasema asante, asante Mungu wangu.
Somebody say amen.
Sema amen.
I have seen, we have prayed for people and they bow down before the Lord.
Nimeona watu wakuu wakiinama mbele za Mungu.
The psalmist knelt down before the Lord.
Yule mtumishi aliinama chini mbele za Mungu.
Psalms 95 verse 6.
Zaburi 95 mstari 6.
Oh, come,
E Bwana,
come, let us worship and bow down.
njoo, wacheni tumwabudu na kuinama.
Let us kneel before the Lord our Maker.
Tupige makoti mbele za Bwana muumba wetu.
The psalmist is saying, come.
Mwandishi wa Zaburi anasema njooni.
Come, let's kneel down before the Lord.
Njooni tupige makoti mbele za Bwana.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is a time that we don't have to be told, lift up your hands and pray.
Ni imefika wakati tusiwe tunaambiwa tuinue mikono tuombe.
When you feel it is time for prayer, it is for you to lift up your hand.
Wewe unapofika mahali unasikia ni wakati wa maombi, inua tu mikono yako na uanze kuomba.
There is a time that hand you might not be able to lift it up.
Na kuna wakati itafika hautawezeshwa kuinua mikono labda.
Itakuwa mzito.
It will be heavy.
Hallelujah.
Amen.
Itakuwa gonjwa.
It will be sick.
Somebody say amen.
Amen.
There are some people, if you tell them just lift up your feet and praise the Lord and even mark around you, they don't.
Kuna watu ukiwaambia hebu inua miguu yako tucheze cheze kidogo, cheza kidogo, hawawezi.
But when you go to a referral hospital, you find them, their legs have been plastered and has been tied. It is hanging in the air.
Ukienda kule referral utakuta miguu yao imewekwa kwa plasta na imefungwa kwa hewa juu.
Hallelujah.
Amen.
It is time for you to worship God when you can still be able to worship God.
Ni wakati wa kumwabudu Mungu. Kama una uwezo, abudu Mungu wako.
I was made to worship God.
Mimi nilikuzwa kumwabudu Mungu.
I was made to praise God like never before.
Niliumbwa nimwabudu Mungu zaidi.
Then you say, he's a gentleman. Why is he dancing like this?
Utashangaa sasa, huyu ni muungwana, kwa nini anacheza hivi?
David danced until even his clothes zikaanguka chini.
Daudi alicheza mpaka hata mavazi yake ikaanguka chini.
When I go down in prayer, you don't expect me to behave like the way you want me to behave. Stop it.
Nikiwa katika maombi ya Roho Mtakatifu, usitarajie mimi nianze kuwa vile huwa, nitabadilika.
Come on, stop thinking how I will be able to worship.
Wewe usianze kufikiria jinsi nitamwabudu Mungu.
The way God is going to show me how to worship, that is how I will do.
Vile Mungu atanionyesha jinsi ya kuabudu, hivyo ndivyo nitakavyofanya.
The way the Spirit of God is doing.
Vile Roho Mungu anavyotenda.
Praise the Lord, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You can kneel down and praise like David kneeled down and praised.
Unaweza piga magoti na umwabudu Mungu jinsi Daudi alivyopiga magoti akamwabudu.
In the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 18.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari 18.
The Bible says, and Jehoshaphat bowed his head with his face on the ground.
Biblia inasema Jehoshafati akainamisha kichwa chake na uso wake ukaangalia chini.
And all Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord,
Na Yuda yote na wakazi wa Yerusalemu wakaanguka mbele za Mungu
worshiping the Lord.
wakimwabudu Bwana.
Jehoshaphat lay prostrate on his face before the Lord.
Yehoshafati alilala kifutifuti uso wake chini mbele za Mungu.
When I'm laying down and praying,
Napolala chini na kuomba,
my face down on the floor,
uso umeangalia chini kwa sakafu.
I'm not lying down before because of the church.
Na mimi silali chini kwa sababu ya kanisa.
I'm lying down because I'm going before the Lord.
Nimelala chini kwa sababu ninaenda mbele za Mungu.
This is a great posture to be able to speak to my God.
Hii ili niwezeshe kuongea na Mungu wangu.
Yobo Shata Yamakata, what a presence, God, you have.
Niko katika mbele za Mungu katika uwepo wake.
Oh, that you can make me lie down,
Ili unaweza nifanya nikalala chini,
face down and forget every problem
kuangalia chini na kusahau kila shida
and speak to the Most High God.
na kuongea na Mungu aliye juu zaidi.
Postures are wonderful to bring down the Spirit of God.
Hiyo inaonyesha jinsi ya kuwa katika Roho wa Mungu.
Somebody say amen.
Sema amina.
Are you understanding something?
Unaelewa kitu kweli?
Stop being just a gentle or a gentlewoman or a gentleman.
Tusiwe tu wangwana, wanawake wangwana ama wanaume wangwana.
Be somebody that you'll be led by the Spirit of God.
Kuwa mtu ambaye anaweza pendwa na Roho wa Mungu.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many times did you lay down your face on the ground
Ni mara ngapi umeweka uso wako chini kwa sakafu
and invited the presence of God?
na ukajipata katika uwepo wa Mungu?
Somebody say amen.
Sema amina.
Jehoshaphat the king had to lay down his face.
Yehoshafati mfalme aliweka uso wake chini.
Hezekiah the king of who feared the Lord,
Alikuwa mfalme aliyemcha Mungu.
he faced the wall
Alitazama ukuta Hezekia,
and he said, God, I have walked in your ways.
akasema, Mungu, nimetenda kinyume ya njia zako,
I have done what you have been telling me to do.
nimetenda yale ambayo umeniambia nitende.
Remember me, O Lord.
Nikumbuke e Bwana,
Because he was told you are going to die and you are not going to live.
kwa sababu alikuwa ameambiwa utakufa na hautaishi.
When somebody tells you you are going to die
Mtu akikwambia utakufa
and you turn to your wall,
na ugeuke kwa ukuta wako
I find my Jesus on the wall.
na uombe Yesu wangu ukiangalia Ukuta
I find my God on the wall.
na uombe Mungu wako kwa ukuta.
Hallelujah.
Haleluya!
Because I'm not seeing anybody else.
Kwa sababu hauoni mtu mwingine wowote,
I'm not seeing doctors there.
hauoni madaktari pale,
But I'm seeing the divine healing.
lakini unaona uponyaji wa uungu.
There is divine healing in Jesus' name.
Kuna uponyaji wa uungu katika jina la Yesu.
When we pray, you'll receive your healing.
Unapoomba utapata uponyaji wako,
Signs and wonders shall follow them.
na imani itakuwa pamoja nayo.
Them that believe in the name of Jesus.
Wao wanaamini katika jina la Yesu.
The name of Jesus is a strong tower.
Jina la Yesu ni mnara mkuu,
The righteous run into it
wenye haki hukimbilia nao huokolewa.
and they are saved. We run into that name.
Tunakimbilia kwa hilo jina,
When the devil knows that name,
na mapepo wanajua jina hilo
when they hear the name,
na wanalijua,
when they hear the name, they tremble and cry and go to hell.
wanaweza sikia jina, wanatetemeka na wanalia na wanakimbilia kuzimu, kwa sababu kuna mamlaka katika jina la Yesu, kuna nguvu.
Because there is authority in the name of Jesus. There is power. Oh, hallelujah. The Bible says you shall receive power
Haleluya! Biblia inasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akishawaachilia juu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, katika Yudea, katika Samaria na Kakamega, katika Mombasa.
after the Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, in Kakamega, in Mombasa. You shall be witnesses.
Ninyi mtakuwa mashahidi.
Come on, servants of God, you need to be witnesses
Mashahidi wa Mungu lazima tuwe mashahidi
of this name of Jesus
wa hili jina la Yesu.
that has power to deliver you
Kuna nguvu za kukomboa
from every stronghold.
kutoka kwa kila ngome.
Hey, hallelujah. The Bible says he called unto himself the 12 disciples
Haleluya! Biblia inasema alipoita mitume 12,
in the book of Matthew chapter 10.
Mathayo 10,
And he gave them power
akawapa nguvu
over unclean spirits to cast them out.
juu ya roho chafu, kuwakemea, kuwatoa.
To cast them out. You know, you can be able to do some things
Unaona, unawezeshwa kufanya kitu
with prayer and fasting.
kwa maombi na kufunga.
You can tell the mountain, go yonder into the sea,
Unaweza ambia milima, tokeni hapa mwende baharini,
and it shall go into the sea.
na itaenda baharini.
Hey, hallelujah. There is no mountain that will stand before you.
Haleluya! Hakuna mlima utasimama mbele zako.
I have come with a message that every mountain that has been before you, every struggle that has been before you,
Nimekuja na huo ujumbe. Kila mlima ambayo umesimama mbele zako, kila dhoruba ambayo imekuwa mbele zako,
I offer nothing but prayer.
sikupi lolote, lakini maombi,
Prayer by faith in Jesus Christ
maombi kwa imani katika jina la Yesu
shall destroy every mountain,
itaharibu kila mlima,
shall clear every evil spirit
itatoa ile roho chafu
that has been a torment in your life.
ambayo imekuwa ikikutesa maishani mwako.
You have been bound.
Umekuwa umefungwa,
You have chains on your life.
unakuwa na minyororo maishani mwako.
The power of prayer
Nguvu za maombi inavunja kila mnyororo, inavunja kila mnyororo, inavunja kila mnyororo, inavunja kila nyororo.
breaks every chain. It breaks every chain. It breaks every chain. It breaks every chain. That is why the disciples wanted this power.
Ngata hiyo nguvu ndio mitume wa hii nchi.
Hey, hallelujah.
Haleluya!
And when Peter was anointed with power of prayer,
Petro alipopakwa upako na nguvu za maombi,
he went everywhere preaching the gospel of Jesus Christ.
alienda kila mahali akihubiri injili ya Yesu Kristo,
Signs and wonders started happening. Signs and wonders started happening.
na ishara na miujiza ikawafuata ikitendeka.
And there was a man by the name Simon the Sorcerer.
Kuna mtu jina lake Simoni mchawi
He saw the power on the hands of Peter and John
aliona nguvu za mikono ya kina Petro
as they ministered.
walipokuwa wanatumika.
Our hands shall be clean hands.
Mikono yetu lazima iwe mikono safi,
It is not hands to be beating our wife.
Come on, can I hear an amen?
Sio mikono ya kupiga wake zetu. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Semeni amen.
Our wives are saved.
Wake zetu wameokoka.
You don't have to beat them for them to be okay.
Hatuhitaji kuwatonga mateke na kuwakanyaga ili wawe mzuri.
Somebody say amen.
Amen.
Hands are holy.
Mikono yetu ni takatifu.
Somebody say amen.
Sema amina.
Na wewe usiwe na kichwa kubwa mpaka upigwe ndio kusikie vizuri.
Na usiwe na kichwa kubwa, usipopigwa usikii vizuri.
Somebody say amen.
Amen.
So these hands, when we lay on the sick,
Mikono yetu tutawekea wagonjwa na wagonjwa wanapona, wanapata uponyaji wao.
the sick recover. They receive their healing. I say they will receive their healing.
Nasema watapata uponyaji wao
Because our hands are holy.
kwa sababu mikono yetu ni takatifu.
These hands are not for holding irisi.
Hii mikono sio ya kushika irisi.
Somebody say amen.
Amina.
And your head should also be holy.
Kichwa chako pia kiwe kitakatifu.
You don't take it everywhere for people to lay hands on it. Hata wengine hujui ni wamefanya.
Usipelekee kila mtu kujiwekea mikono, hata wengine hujui wanashika wapi.
Others, they don't have the Holy Spirit in them.
Wengine hata wana Roho Mtakatifu,
Others have the spirit of lust.
wengine wana roho ya tamaa.
If you lay hands on you, lust gets into you.
Wanapokuwekea mkono, tamaa inaingia ndani yako.
You start lusting for somebody's wife or somebody's
Unaanza kutamani mke wa mtu, mume wa mtu, hivyo hivyo.
man. Can I preach here?
Ninahubiri, haleluya.
Can I preach in this place? Holy hands only.
Mikono mitakatifu peke yake.
Holy hands, hallelujah.
Mikono mitakatifu.
Our hands are supposed to be holy.
Mikono yetu lazima iwe mitakatifu.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, praise the Lord. When we lay the hands on the papers that you have,
Amen. Tunapowekea mikono hii kwa wagonjwa tulionao,
they receive the blessings of God.
wanapokea baraka za Mungu.
Anything I touch is blessed.
Kila kitu ambacho anakuza kimebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Because we serve a mighty God.
Kwa sababu tunatumikia Mungu aliye mkuu.
We serve a holy God.
Tunatumikia Mungu mtakatifu.
And so we must be holy.
Hivyo lazima tuwe watakatifu.
Praise the Lord, praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Jesus in the book of Mark chapter 11 verse 25.
Marko 11:25
The Bible says, and when you stand praying,
inasema, na unapoanza kuomba,
when you stand praying,
unapoomba umesimama
no, forgive if you have aught against any,
na ukiwa na chochote kinyume,
that your Father also which is in heaven may forgive you and your trespasses.
ili Baba yako aliye mbinguni akusamehe pia makosa yako.
Jesus taught that we could stand and pray.
Yesu alifundisha tusimame na tuombe.
In fact, when you are standing is the best posture to receive the power of the Holy Spirit.
Naamini kama umesimama ni mbinu nzuri sana ya kupokea Roho Mtakatifu.
You lift up your hands and surrender unto God.
Unainua mikono yako na unajiachilia kwa Mungu.
Put your heart before God
Unaweka mikono yako mbele za Mungu
and open your heart for God to fill you.
na unafungua moyo wako Mungu akujaze.
Remove every dirt from you.
Atoa kila uchafu ndani yako,
And when He comes down,
na anaposhuka chini
He fills you with the power
anakujaza nguvu ya Roho Mtakatifu,
of the Holy Spirit. Power of prayer.
nguvu za maombi.
And you find yourself lost in prayer.
Unajikuta umepotelea katika maombi.
Somebody say amen.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody praise the Lord, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Inua Mungu, inua Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
What attitude do we have to have when we are praying
Ni tabia gani ama desturi gani tunastahili kuwa nayo tukiomba
towards the one whom we pray?
kwa yule ambaye tunayemwomba?
There are attitudes in our life that we should have.
Tuna desturi ndani ya maisha yetu lazima tuwe nazo.
An attitude of prayer is an attitude of sincerity.
Desturi ya maombi ni desturi ya kuwa mwaminifu,
and an attitude of faith towards God.
na ni desturi ya imani kwa Mungu wako.
Hallelujah.
Maana
You must have faith in Him.
lazima uwe na imani katika Mungu.
There are people who have come because they have heard the bishop is coming to this place.
Kuna watu wamekuja kwa sababu walisikia askofu anakuja mahali hapa.
They have come to receive,
Wamekuja kupokea,
not money.
sio pesa.
Hello?
Yeah.
Hey, not money, my friend.
Hamukuja kupokea pesa, lakini
Peter said, silver and gold we have none.
Petro alisema dhahabu na shaba sina.
He told the lame man, silver and gold we have none.
Aliambia yule kilema, dhahabu na fedha hatuna,
But in the name of Jesus,
lakini katika jina la Yesu
rise up and walk.
simama na utembee.
Amen.
Amen.
Prayer should not make you quote a lot of scriptures.
Na maombi sikufanya uwe unasurura katika maandiko.
You don't quote too much many scriptures. Some people quote until you forget.
Unakuza andiko hili unataja hili mpaka watu wanasema maandiko mengi na wanasahau.
It's simply speaking to God
Unaongea tu kwa Mungu kwa njia rahisi.
and the lame person
Na yule kiwete
and the person who needs to be healed.
na mtu ambaye anastahili kupona,
Silver and gold
dhahabu na shaba hatuna,
we don't have. But in the name of Jesus,
lakini katika jina la Yesu,
the difference between me
tofauti kati yangu na wao
and them is that I have the name of Jesus in me.
ni mimi nina jina la Yesu ndani yangu.
Can you see the name of Jesus written here?
Unaona jina la Yesu limeandikwa hapa?
No, it is inside.
Hapana, limo ndani.
Whoever is in you
Aliye ndani yako
can make you do greater and mighty things.
atakufanya ufanye mambo makuu na ya ajabu.
You shall do exploits.
Utafanya mambo ya ajabu.
I said the Jesus in me,
Nasema Yesu ndani yangu anaweza kufanya zaidi kwa wingi kuliko kile tunachouliza, hata kile tunachoona.
he is able to do exceedingly, abundantly, above what we ask or even what we see. Silver and gold,
Dhahabu na shaba
hallelujah, we don't have.
hatuna,
But in the name of Jesus, rise up.
lakini katika jina la Yesu, inuka,
Rise up from your poverty.
simama kutoka kwa umaskini wako,
Rise up from your confusion.
simama kutoka kwa ile michafuko unaishia,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hey, don't just look at me.
Usiangalie tu askofu.
In the name of Jesus, I have the authority and power.
Katika jina la Yesu nina mamlaka na uwezo, mamlaka na uwezo katika jina la Yesu.
Authority and power in the name of Jesus. Yeah, hallelujah.
Haleluya.
If you are assigned a government minister of Kenya,
Kama wewe ni mtumishi wa serikali ya Kenya,
sometimes you are limited to Kenya alone.
wakati mwingine umezuiliwa tu kufanya kazi hapa Kenya, lakini jina la Yesu
But the name of Jesus is unlimited name.
halina kikomo.
You have the power all over the world.
Una uwezo kwa ulimwengu wote.
Whoever is watching me right now,
Anayemtizama askofu sasa, jina la Yesu iko juu ya maisha yako kukuhudumia na kubadilisha wewe na kukomboa na kuweka huru
the name of Jesus is upon your life to minister to you and change you and redeem you and set you free from all the obstacles of this world.
kutoka kwa ile vizuizi vya ulimwengu.
Yeah.
Amina.
And they told the man, the lame man,
Wakaambia yule mtu kiwete,
rise up.
simama.
They took him by the hand.
Wakamshika mkono,
They took him by the hand.
wakamshika mkono,
And he rose up.
akasimama,
He rose up. And when he rose up,
akasimama. Aliposimama,
the Bible says strength started coming into his legs.
Biblia inasema nguvu zikaanza kuja miguuni mwake, akaanza kukanyaka.
And he started marching. Ni mzee lakini anakanyanga somebody.
Mzee anakanyaka, unaona.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Sema amina.
You don't just come to church to watch,
Hauji tu kanisani kuangalia,
but the demonstration of the power in prayer
lakini uonyeshe kwa nguvu za maombi.
is going to strengthen you.
Itakuweka nguvu,
It will strengthen your heart.
itaongeza nguvu moyo wako, itakupa amani.
It will give you peace. The touch of God shall minister to you in prayer.
Mguso wa Mungu utakuhudumia katika maombi.
I know God is doing something in your life.
Najua Mungu anafanya kitu maishani mwako kupitia maombi.
Choose prayer. Choose prayer.
Chagua maombi.
I said choose prayer.
Nasema chagua maombi.
Prayer in the morning.
Omba asubuhi, maombi mchana, maombi jioni.
Prayer in the afternoon. Prayer in the evening. I know some of you, if you don't get food, you will kill somebody.
Najua wengine wenu usipopata chakula ni kunyonga mtu.
Hallelujah.
Amen.
Even some of the men, when you don't find umewekewa kitu unamaliza mtu.
Hata wanaume hawa kama wanapata wajawekewa kitu, basi ni mtu kwenda.
It's because of the hunger of the stomach.
Ni kwa sababu ya njaa ya tumbo.
But when you hunger for this prayer,
Lakini ukiwa na njaa ya maombi yake,
then things will start moving in your life.
vitu vitaanza kutembea maishani mwako.
You can pray when you are happy.
Unaweza omba ukiwa na furaha.
You can pray when you are sad.
Unaweza kuomba pia ukiwa umehuzunika.
You can pray when you have nothing.
Unaweza omba kama hauna chochote na useme, Mungu,
And you say, God, I have nothing in the house.
sina chochote ndani ya nyumba yangu.
Look at my bowels, they have nothing.
Angalia sufuria zangu, hakuna kitu.
But I thank you because you have given me life.
Nashukuru kwa sababu umenipa uhai.
Am I preaching to you, somebody?
Ninakuhubiria uliye hapo.
You can pray when you don't have school fees.
Unaweza omba hata kama huna school fees.
When you look at your parents, you don't see them. Even hawezi nunua sanduku yako ya kwenda kwa shule.
Ukiangalia wazazi hata sanduku hawawezi.
But because of your coming to the church, the house of God, you will go to university.
Lakini kwa sababu ya kuja nyumba ya Mungu, wewe utaendelea mpaka university.
Utasoma kwa jina la Yesu Kristo.
You will learn in the name of Jesus.
Because there is power.
Kwa sababu kuna nguvu.
Wewe haukusoma,
Yes, wewe hamkusoma,
lakini watoto wako watasoma.
but your children will go to school.
Nimesema watoto wako watasoma.
I say your children will go to school.
Muko maskini kweli,
You are poor,
lakini Mungu wetu sio maskini.
but our God is not poor.
Mungu wetu ni tajiri.
Our God is rich.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ghorofa isikusumbue.
Corona should not disturb you.
Ghorofa isikusumbue.
Or story building should not disturb you.
Ghorofa inakuja tu, bora uwe mtu wa kuomba.
Story buildings are coming so long as you are a prayerful person.
Hatukuzaliwa na ghorofa.
We were not born with story building.
Sasa ukiendelea kuangalia ghorofa ile iko hapa chini,
Even if you will continue looking at that story building down there, unaharibu wakati wako.
you are wasting your time. Because ghorofa zingine zinakuja. Tunataka kujenga makanisa ya ghorofa kwa jina la Yesu.
Kwa sababu tunaanza kujenga makanisa ya ghorofa katika jina.
Hii mikono imebarikiwa, itajenga magorofa.
Mikono hii imebarikiwa itajenga magorofa.
Ni kwa sababu ya the power of prayer.
Because of power of prayer.
Hallelujah.
Amina.
Sishendu msaitawe.
Amen.
Sishendu msaitawe. I'm a preacher of the gospel.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
Wenya basaiti ohaba beshiremba babikha maswike netrust. Mwami Yesu itombwe.
Amina.
Tiohabe mwalo hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Me, I'm a preacher of the gospel.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
Prayer will change you.
Maombi itakubadilisha.
Prayer will make you saved.
Maombi itakufanya uokoke.
Hello? Hello?
Hello.
Prayer will make you come from your traditions.
Maombi itakufanya utoke kwa mila za kwenu.
Ati sisi kwetu tucheze yake. Maombi itakuvunja vunja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hello, somebody.
Hello.
Somebody, hello.
Amina.
There is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
I am not going back.
Sirudi nyuma.
I am in Jesus.
Niko katika Yesu.
I am marching on with Jesus.
Naendelea mbele na
I am praising my God.
Mimi nasifu Mungu wangu.
Yeah, hallelujah. Somebody rise up. Somebody rise up.
Amen. Simama sasa.
Just rise up, rise up, somebody.
Simama sasa, simama sasa.
We want to pray for somebody in this place.
Tunataka kumwombea mtu hapa mahali hapa.
I pray for those people who are watching us.
Naombea wale wanaotazama.
I release the power of God over your life.
Naachia roho wa Mungu, nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
No demon, no spirit.
Roho zile chafu na mapepo
I destroy them right now.
naziharibu sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every evil, every weapon designed against your life,
Kila pepo, kila silaha iliyo kinyume ya maisha yako
I command it destroyed.
ninaiamuru sasa
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu na kuweka huru sasa kutoka kwa magonjwa yote,
I loose you right now from every sicknesses, from every powers of darkness.
kutoka kwa kila nguvu za kuzimu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I release the power of Jesus upon your life right now.
Na waachilia nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
Be delivered.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Be loosed. Be set free.
Haleluya.
There is power of God over your life.
Kuna nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
There is power of God over your life.
Kuna nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
There is healing over your life.
Kuna uponyaji juu ya maisha yako.
There is redemption over your life.
Kuna ukombozi juu ya maisha yako.
God is setting you free.
Mungu anakuweka huru.
God is loosing your mind right now.
Mungu anatumia mawazo yako sasa. Haleluya.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive the touch of God.
Pokea nguvu za Mungu.
Receive the prayer life again. Be revived in Jesus' name.
Pokea maisha maombi katika jina la Yesu.
Let the glory of God shine upon you.
Mungu angaze juu yako.
Oh, receive, receive, receive.
Pokea, pokea, pokea.
Miracles and wonders are happening from all over the world.
Miujiza inatendeka.
God is touching you.
Mungu anagusa watu.
God is touching you.
Mungu anagusa.
God is touching you.
Mungu anagusa.
We release the touch of God.
Baba,
We release the healing of God.
uponyaji wa Mungu.
God, there are people bound all over the world.
Haleluya.
My God, you are doing something new. Do something new unto somebody who has lifted up their faith in God.
Fanya kitu mpya ambao wako na imani.
Silver and gold we have none, but in the name of Jesus, receive your healing, receive your blessings.
Shaba na dhahabu hatuna, kwa jina la Yesu pokea uponyaji wako, pokea baraka zako, baraka zilizo
Praise full of blessings. Oh God, there are people who are struggling right now.
watu wanapambana, wanaomba sana.
They cannot be able to pray. I pray that God will deliver you and set you free to start praying.
Naomba Mungu akuweke huru, akuweke huru, uanze kuomba, utaomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na Mungu akutumie
You will pray and pray and pray and pray and pray and pray until God looses you. In the name of Jesus we pray.
katika jina.